Hamisa, kwa ile show ulionipa jana. Ah, jamani, sikuachi.
Na wewe bwana.
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Ushaanza hivyo.
Wewe mtoto namba 6 unachezesha vizuri. Mpaka najiuliza kwa nini yule bwege akupata yule. Haiwezekani mambo kama mimi kama bwege kama yule upate kama yule bwana. Mimi nashangaa. Sasa sikiliza. Yale mambo ambayo nilikuahidi kwamba nitakupeleka Mlimani City, nitakupeleka.
Yeah.
Sawa?
Basi sawa.
Sasa sikiliza. Nataka nikupe zawadi nzuri.
Zawadi gani?
Nzuri sana.
Mume wangu.
Nani ule?
Hamisa, leo unanichiti mimi?
Wewe Hamisa unanichiti mimi, unanichiti mimi, unanichiti. Hamisa.
Mume wangu. Usilie basi, niwe rafiki yangu tu jamani.
Hebu niachie kwanza. Nimesikia kila kitu.
Umesikia nini?
Umempala yule. Hamisa unanichiti mimi Hamisa. Hamisa, niambie kwa nini umenichiti?
Mimi rafiki yangu tu.
Hamisa umenichiti, niambie tatizo nini?
Mume wangu, naomba unielewe basi, mimi alikuwa rafiki yangu tu.
Nini?
Mume wangu, naomba unielewe, mimi rafiki yangu tu, sio mtu wangu.
Hamisa unanichiti mimi?
Kweli mume wangu, sasa kwa nini kudanganye?
Nilikupa mtaji, nikakupa hela, nikakupa vitu kibao Hamisa. Na ndoa yetu sisi haina muda. Hamisa maskini mtoto wa watu ni utaniua.
Sasa mume wangu, naomba unielewe basi, mimi nikwambiaje ili ulizike? Mimi yule pale sio mtu wangu.
Mke wangu, kutokana na wewe usiumie na mimi nisiumie. Nikienda nyumbani naandika talaka hii.
Mume wangu.
Miaka 3.
Naomba unielewe basi. Ni shetani tu alinipitia mume wangu.
Oi, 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 oi. Acha kunisingizia. Yayu.